Baadhi ya raia kutoka Afrika Mashariki waliopo nchini Ukraine wameelezea hisia zao kutokana na kuzuka kwa vita hiyo. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Mtanzania Dr. Evans Liseki anayesomea mafunzo ya udaktari bingwa wa magonjwa ya upumuaji nchini humo.
Mimi Ukraine niko Kharkov. Kiukweli sisi kwangu mimi na wengine ambao ni Watanzania wenzangu tuko katikati ya mji. Sasa tunakuwa tukisikia tu hiyo milipuko, lakini kiuhalisia hali iko salama na tumeshapewa miongozo kwamba tutulie ndani, tusitembee, na nchi kama ilivyotangaza imetangaza hali ya dharura. Kwa hiyo tumekaa ndani tunasubiri miongozo.
Unajisikia uko salama?
Kiukweli kwa sasa naweza nikasema niko salama, lakini kuna hali ya kupanic. Lazima kama binadamu hali ya kupanic iwepo.
Mnasikia nini mkiwa ndani?
Lakini
Huko nje nini kinasikika?
kweli tunasikia kwa mbali milipuko ambayo hatujui ni kama ndio kweli ya mapigano hiyo au ni milipuko gani, lakini si milipuko ya kawaida, ni milipuko mikubwa.
Vipi kuhusu shughuli za kila siku? Wewe mwenyewe shughuli zako unafanyaje?
Shughuli za kila siku, mimi ni daktari mwanafunzi ambaye nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma kuwa daktari bingwa mbobezi katika magonjwa ya upumuaji. Sasa kwa leo kiukweli hatujaweza kwa sababu mara nyingi huwa naenda hospitali kama darasa langu, lakini leo tumepewa kidogo kuambiwa kwamba tusiweze kwenda. Kwa hiyo shughuli nyingi na wanafunzi wengine wa vyuo vingine wameambiwa wasiende, wabaki nyumbani, watulie, wakae maeneo ambayo yanaweza kuwa ni salama.
Vipi kuhusu mamlaka kutoka nchini Tanzania na ama ubalozi wa Tanzania umewapa maelekezo yoyote na hatua za kufuata?
Tunashukuru sana ubalozi wa Tanzania uliopo Sweden. Kiukweli umekuwa ukiwasiliana sana na viongozi walioko hapa na wametupa maelekezo, na kweli kuna hata kabla ya kuanza kusikia hii milipuko siku tuseme wiki mbili wiki tatu nyuma tulikuwa tumepewa fomu kwa ajili ya kujirejista kujulikana Watanzania tuko wangapi, lakini kiukweli msaada ni mkubwa. Yaani niseme tu kwamba ukaribu wetu wa ubalozi ambao unatupa taarifa ambazo pia nadhani zinatoka kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, naamini kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tunapewa maelekezo mazuri na maelekezo ambayo tunaambiwa tukae pamoja na tusitoke nje. Nadhani tutakuwa tunapewa maelekezo hadi muda utakavyokuwa unakwenda.
Nam ni Dr. Evans Liseki anayesomea mafunzo ya udaktari bingwa magonjwa ya upumuaji nchini Ukraine.
Na msikilizaji, tukisalia katika habari hiyo ambayo ndio taarifa yetu kuu inayoendelea hata katika mitandao huko kuarifiwa msikilizaji kinachoendelea, tumeangazia pia ili kujua hali ya raia wa kigeni walioko nchini Urusi wanalitazama vipi swala hili, ambapo muda mfupi uliopita mwenzangu Halima Nyanza amezungumza na mmoja wa Watanzania ambaye ni mkazi wa mjini Moscow, Dr. Mohamed Rafiki Bachu.
Kwa kweli hali iliyopo hapa mjini Moscow kwa kweli ni shwari, watu wanaendelea na kazi zao kama kawaida. Kitu kinachotokea huko magharibi ni mambo ya mbali, wala hatuna habari nayo kwa kweli sisi. Wasiwasi mkubwa labda tunaweza kusema ni kwenye mambo ya biashara, dola inavyopanda na kuteremka, mara baada ya masaa mawili inapanda, mara inateremka, rubo linapanda na kushuka, baada ya masaa inapanda, baada ya masaa inateremka, lakini na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida kwa kweli.
Sasa kama wageni, labda ubalozi zimewapa tahadhari zozote, labda kwamba muondoke ama mfanye nini?
Sisi hatujapata hizo taarifa, ila tu ni ubalozi mmoja tu wa Marekani ambao juzi ulikuwa umetangaza kwamba kuna wasiwasi kwamba tunaweza tukawa na terror ambazo zinaweza kutokea katika sehemu mbalimbali, katika underground au sehemu zozote kwenye malls au ma stations ama airport. Like, wao walikuwa wametangaza, lakini wakati wa Urusi walikuwa hawajatangaza kitu. Kwa hiyo Urusi wamewauliza, wamemwita balozi wa Marekani wakawauliza mmepata wapi hizi taarifa? Kuna mazungumzo kama hayo, lakini Marekani ndio waliokuwa wametoa taarifa hiyo, na wakawa wameshauri wananchi wao kwamba wajitahadhari.
Kama inawezekana waondoke.
Tumeona kwenye televisheni nchini Ukraine watu wanaanza kukusanya vyakula kwenda kwenye maduka makubwa ya vyakula. Je, kwa nyie wa Moscow ama Urusi kuna tahadhari kama hizo watu wanachukua sasa hivi kwa hofu ya vita?
Hakuna kabisa, huwezi ukaamini, hakuna hata mtu mmoja ameshtuka. Naweza nikasema hili kwa Moscow, kwa miji yote yani, hata miji ambayo inapokea wakimbizi kutoka huko kwenye sehemu ya vita hivi, hakuna kwa kweli kitu kama hicho, hakuna. Watu wananchi tuko shwari kabisa.
Ni Dr. Mohamed Rafiki Bachu, mkazi wa Moscow, kama alivyozungumza na Halima Nyanza.
Naam, tukisonga mbele na taarifa hiyo, naye Ibrahim Rabi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa nimezungumza naye muda mfupi uliopita, na kwanza nikamuuliza namna anavyotazama kile kinachoendelea kuhusiana na vita hiyo.
Kinachoendelea kwa sasa ni kitu ambacho ulimwengu ulikitarajia au ulikisubiri kupitia kwa Urusi, kwa sababu vita hii kwa Urusi haikuwa jambo la bahati mbaya au kusema kama Urusi amekurupuka, hapana, lakini ni vita ambayo Urusi alikuwa amekaa muda mrefu sana kujiandaa nayo, na ndio maana unaona kuwa aliamua kuanzisha chokochoko nyingi kila upande kwa kutokea Ukraine. Hasa lengo kubwa la Urusi ilikuwa ni kubadili utawala ambao upo pale katika nchi ya Ukraine. Hilo ndio lilikuwa kubwa sana kwake Urusi, kwa sababu anaitazama Ukraine ya sasa imebadili mwelekeo kutoka Ukraine ya kabla ya mwaka 2014 ambayo ilikuwa kiasi kikubwa inachukua vitu kutoka Urusi na maagizo kutoka Urusi, lakini Ukraine ya toka 2014 imebadilisha kabisa mwelekeo wake na imegeukia kwa nchi ambazo Urusi anahisi ni maadui zake wa karibu kama NATO na Marekani.
Kabla ya hatua hii ya leo kuanzisha rasmi vita, Urusi alikaririwa mara kadhaa akikanusha kwamba anafanya mazoezi tu karibu na Ukraine. Marekani iliona nini kasimamia tu kwamba Urusi inataka kuipiga Ukraine?
Urusi kwa wazoefu wameshakuwa wanamjua tabia yake imevyokuwa mara nyingi. Urusi mwaka 2014 wakati anataka kuishambulia Crimea au wakati anataka kuichukua Crimea, alikuwa ni hivi hivi akikanusha kuwa anahusika moja kwa moja na kutaka kuchukua, alikanusha kabisa. Na hata vikosi vya Urusi vilivyoingia eneo la mashariki wakati ule Donbas na Luhansk na Donetsk, bado alikataa Urusi baada ya kuambiwa vikosi vyake viko pale, alikataa, lakini baadaye ilidhihirika wazi kuwa Urusi alikuwa pale. Kwa hiyo nchi za magharibi kiasi kikubwa zina ile kauli ambazo zinasema Urusi haaminiki, kauli za Urusi haziaminiki, na walichukua hiyo hiyo kuwa Urusi haaminiki, na ukweli umebaki kuwa ni vile vile anachokizungumza Putin mbele ya hadhara ya watu sio kile ambacho atakuja kukifanya chini ya carpet.
Sasa tuangalie huu wito ambao amekuwa akiutoa Rais Putin. Amekaririwa akisisitiza kwamba vikosi vya Ukraine kule mashariki viweke silaha chini, na hiyo anamaanisha nini? Kwamba wakiweka silaha nini kitatokea? Ndio mwisho wa vita?
Lengo lake atakuwa amelitimiza ikiwa Ukraine watakubali kuweka silaha chini. Kwa hiyo itakuwa kazi nyepesi sana ya Urusi ambayo amekuwa akipanga muda mrefu kwa ajili ya kubadili utawala uliopo pale Ukraine. Lakini suala hilo bado ni gumu kwa Ukraine. Itakumbukwa hata mwaka 2014 Ukraine haikuwa nyepesi kiasi hicho cha Urusi kuchukua kile anachokitaka mikononi mwao. Kwa Ukraine ni asilimia tu 10 na kitu ambayo ndio wanahusika moja kwa moja kuwa ni Warusi ambao Urusi anawatumia wale kama ngao kwa ajili ya kuiadhibu Ukraine. Lakini wengi wa Waukraini wanapenda kujitanabaisha kuwa wao ni Waukraini na wana mila zao, na mara nyingi wa Ukraine hawataki kuonekana kama wanachukua amri kutoka Kremlin moja kwa moja. Kwa hiyo wa Ukraine, hii vita ni ya jasho na damu ambayo kuwa wataingia wengi kwenye vita, kama wito wa rais aliyotoa hivi leo kuwa watu ambao wako tayari kupigania nchi yao basi wabebe silaha, maanake kuwa ni vita itakuwa na maafa makubwa sana na si kidogo kwa kiwango ambacho watu wanaweza kuhisi.
Rais Putin akisema kila atakayeingia hatosita kupambana naye, anamlenga nani? Analenga wale wa Jumuiya ya Ulaya pamoja na Marekani watakaompinga, ama ni nani hasa anamkusudia hapo?
Urusi anatuma ujumbe kwa nchi zote ambazo zimeonekana kama zina nia ya kutaka kuisaidia Ukraine, hasa akiwa amemkusudia kuwa Marekani, kwa sababu wenzake wa NATO bado walikuwa hawajafikiana kuwa wataisaidia Ukraine kijeshi. Bado haoni kama kuna nchi yoyote inaweza ikajaribu kuingiza askari wake kwa ajili ya kupambana na Urusi. Vita imekwenda kuathiri masoko karibu yote ya kifedha Ulaya yote kwa jumla, lakini zaidi imeonekana kuwa athari kubwa ya masoko ya fedha leo yameonekana yako upande wa Urusi, maanake hisa zilidondoka mpaka kufikia kwa asilimia 30 Yaani ni kiwango kikubwa sana ambacho Urusi haijawahi kukishuhudia kwa hivi karibuni.
Tutaraji nini sasa matokeo ya vita kuathiri uchumi katika ukanda wetu huu wa Afrika na Afrika Mashariki?
Athari ya uchumi itakuwa ni kubwa sana kwa dunia nzima. Tutarajie kuwa hali hii haiwezi ikaishia Urusi. Tumeshuhudia wakati leo na jana jioni, wakati tunatoka na kuamka asubuhi, pipa la mafuta crude oil ilikuwa ni dola 100, lakini mpaka mchana wa leo ilikuwa imeshagonga 105. Lakini kudondoka kwa masoko ya hisa ulimwenguni, masoko ya Ulaya yamedondoka zaidi. Ukitazama Ujerumani kumedondoka, na nchi ambazo zimekuwa jirani kabisa na Urusi kama Poland na nchi zingine za Macedonia na Ukraine kwenyewe, masoko yamedondoka kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo japokuwa Urusi itaumia kuliko nchi yoyote, lakini havitoiacha dunia salama.